Asifiwe sana. Timotheo wa pili sura ya pili mstari kuanzia wa 15. Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa 15 anasema, jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu, mtendakazi asiye na sababu ya kutahayari, ukitumia kwa halali neno la kweli. Jiepushe na maneno yasiyo na maana ambayo ni ya dini, kwa kuwa wataendelea zaidi katika maovu na neno lao litaenea kama donda ndugu. Mungu atuhurumie sana. Wa kujiepusha sio Roho Mtakatifu anakuepusha, ni wewe kwa Roho Mtakatifu aliye ndani yako unajiepusha na maneno yasiyo na maana yanayoenea kama donda ndugu. Unayakimbia, unayakataa, unajitenga. Bwana asifiwe. Ndio unajionyesha wewe umekubaliwa na Mungu, mtenda kazi asiye na mawaa. Jiepushe na maneno ya dini. Bwana asifiwe. Dini ina vitu vingi. Sasa Yesu hakuleta dini, alileta wokovu, alileta msamaha, alimtafuta mwanadamu jinsi alivyo huko huko, akamtoa, akamleta. Bwana asifiwe sana. Maneno ya dini yasiyokuwa na maana. Wagalatia 1 sura ya 6 anasema, na staajabu kwa kuwa mmemwacha upesi hivi yeye aliyewaita katika neema ya Kristo na kugeukia injili ya namna nyingine, wala si injili, lakini wapo watu wawataabishao na kutaka kugeuza injili ya Kristo. Lakini japokuwa mimi ni sisi au malaika wa mbinguni atawahubiri injili nyingine yoyote isiyokuwa hiyo tuliyohubiri, na alaaniwe. Bwana asifiwe sana. Anasema na staajabu upesi jinsi gani mmemwacha Bwana. Bwana asifiwe sana. Anasema yeye aliyewaita katika neema ya Kristo Yesu na kugeukia injili ya namna nyingine. Injili ni kweli imegeuzwa, lakini injili itabaki kuwa injili. Hata ukiigeuza, kuna watakaojua hii haikugeuzwa na hii imegeuzwa. Ila sasa Wakristo wa siku za mwisho ambao wanataka matakwa yao wenyewe, injili wanaoipenda wao wenyewe ndio ihubiriwe makanisani, ndio watu wana relax. Oh, haleluya. Bwana amesema hey, yani mwaka ujao niko Amerika, haleluya. Anakaa kwenye kiti amerelax. Hey, haleluya. Nimeambiwa mwaka huu ni mwaka wa kujenga, ni mwaka wa kushinda vizuizi. Mwaka wa kushinda vizuizi. Oh, haleluya. Haushindi hivyo. Kuna sehemu yako, kuna sehemu ya Bwana. Hasa wewe unataka Bwana afanye sehemu yake, afanye na sehemu yako, imekula kwako. Bwana asifiwe. Wewe umekaa tu, hii ndio injili. Kwa kweli nimejisikia raha kutoka kanisani. Bwana amesema na mimi, ile sehemu yangu ndogo tu niliyolima bustani ile nitavuna gunia 50. Oh, haleluya. Huyu ndio Yesu Kristo wa Nazareth, sio huyo. Bwana asifiwe. Injili ni upanga, unagawanya nafsi na roho. Hiyo ndiyo injili. Kwa nini injili hubiri usikie vizuri tu wewe? Nikihubiri injili inanikata mimi, halafu inakata na wewe. Haimwachi mtu salama injili. Haimwachi mtu, awe mhubiri, awe mchungaji, awe askofu. Injili ni upanga.
Mwenye roho wa Bwana ndio anasema ndio Bwana, sema nasikia. Ndio Bwana, sema nasikia. Bwana asifiwe. Wakati mimi naokoka, mchungaji wangu alikuwa anaita watu mbele, anasema yoyote ambaye wiki hii ametenda jambo lolote lisilompendeza Mungu, pita mbele. Wakati ule watu walikuwa wanapita mbele, wachungaji wanapita mbele, wazee wa kanisa mbele, wahudumu mbele, washirika mbele, kila mtu analia, Bwana samehe, Bwana rehemu, Bwana okoa, Bwana samehe. Siku za mwisho unamwanzaje mtu alivyojikausha kwanza, kama havimhusu, kumbe vinamhusu sana. Kama ni makofi ongeza zaidi, ongeza zaidi. Nakumbuka mimi kila ibada lazima tutubu. Tunakosa kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo, kwa kutokutimiza wajibu kama Mkristo uliokoka, kama mshirika, kama mchungaji, kama mzee, kutokutimiza wajibu. Watu wanapita mbele, wanapiga magoti. Unaona watu wanatubu, watu wanalia, wanagaragara, halafu Mungu anaonekana. Bwana asifiwe sana. Siku za mwisho, siku za leo, siku za .com. Nani mwamshe kwenye kiti? Nani amke? Mimi ni mwenye haki wa Bwana. Mimi ni mtakatifu. Mimi ni fulani. Mimi ni askofu. Nitatokaje pale mbele? Nitatubu mwenyewe. Kuna kutubu mwenyewe, kuna kutubu kwenye kusanyiko. Bwana asifiwe. Kama Bwana ameshuka kwenye kusanyiko kama hili na wewe umeharibikiwa na Bwana, unapita mbele hapo hapo. Bwana asifiwe. Siku hizi jamani, maajabu kanisani. Yaani ukisikia watu wapite mbele watubu, watu wanaondoka. Pita mbele mama, pita, Bwana anakuita, pita mama. Yaani yeye sio yeye, ni mtu mwingine. Pita dada, Mungu anaongea na wewe kwa upole, mtumishi anaongea, pita. Na yeye ndio mbaya. Mungu atuhurumie sana. Hakuna kujificha ficha. Ukijificha ficha utakufa na wenye dhambi. Samson alitubu kweli. Mungu alisikia sala zake, ndio, lakini akafa na wenye dhambi. Kwa nini ufe na wenye dhambi?